Hapa leo nipo Kigamboni Geza Ulole. Geza Ulole leo nimekuja kutangazia nyumba ya kisasa ambayo inauzwa. Nyumba hii imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitano, viwili master, sebule, dining, public toilet pamoja na jiko na store. Nyumba kubwa ina vyumba vitatu ambacho kimoja ni master, lakini pia servants quarter hii hapa ina vyumba viwili, kimoja ni master. Nyumba ni hii, imejengwa kwa mfumo wa kisasa sana kama unavyoona, ukubwa wa eneo square mita 900 na umiliki ni hati ya wizara. Kutoka hapa kuelekea lami ni mwendo wa kilomita 1 tu. Bosi wangu, ikizidi naomba urudi. Bei ni milioni 250. Nyumba ipo mazingira mazuri kabisa kama unavyoona. Umeona eh? Mjengo ni wa kisasa. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba kubwa ni hii hapa, servants quarter ni ile pale. Nyumba kubwa ina vyumba vitatu. Twende ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona? Hapa nimeingia sebleni. Umeona sebleni kubwa ina madirisha makubwa sana mawili. Hichi ni chumba cha kujisomea, kina feni. Hii hapa ni dining na ule ni mlango wa kutoka nje, na hili hapa ni jiko kubwa ambalo lina makabati, umeona, na huu ni mlango wa kutoka nje pamoja na store. Hivi hapa ni vyumba. Hiki hapa ni chumba cha kwanza ambacho ni kikubwa kikubwa sana ambacho ni master. Kama unavyoona master yake hii hapa. Hii master ni kubwa sana, umeona choo cha kukaa safi kabisa, na pembeni ya mlango pale sehemu ya kabati. Hiki hapa ni chumba kingine, chumba cha pili ambacho ni single, kinategemea public. Huu ni mlango wa kwenda kwenye vile vyumba vingine vya nje, vile servants quarter, lakini havishei. Hii hapa ni public toilet na hiki hapa ni chumba ambacho ni single. Unaona ina feni, madirisha mawili. Hapa ni Kigamboni Geza Ulole.